Alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, nisikilize, mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao unakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa yangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko. Wale wanaoolewa halafu wanataka wanaume wakakae kwao, nisikilize hapa. Yaani ukiolewa tu unaanza kampeni za kumrudisha mwanamume kwenu. Ndio hii, nisikilize. Anasema, jihadhari usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke toka huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapisha katika neno hilo. Mmoja anisomee ile Mwanzo 34 mstari wa 14 hadi 24. Anisomee tu kwa haraka, Mwanzo 34 14 hadi 24. Soma kwa haraka hapo.
Wakamwambia, hatuwezi kufanya neno hili, tumpe umbo letu mtu asiyetahiriwa. Ingekuwa aibu kwetu. Lakini
Rudia, soma polepole vizuri, lakini kwa ustahili.
wakamwambia,
Wakamwambia,
hatuwezi kufanya neno hili, tumpe umbo letu mtu asiyetahiriwa. Ingekuwa aibu kwetu.
Yaani tumpe mtu binti yeye hajaokoka. Haya twende.
Lakini kwa sharti hii tu tutapatana nanyi, ikiwa kama sisi akitahiriwa kila mwanamume wenu, ndipo tutawapa ninyi binti yetu,
Yaani akiokoka tu mtaoa kweli.
na sisi tutatwaa binti zenu, tutakaa pamoja nanyi, nasi tutakuwa watu wamoja.
Na sisi tutaoa kweli. Tutakuwa pamoja nanyi. Tutakuwa wamoja, yaani kama mkiokoka kama sisi.
Lakini kama hamtusikii na kutahiriwa, basi tutatwaa umbo letu, nasi tutakwenda zetu.
Tunabeba. Nyie mbaki hamjatahiriwa.
Maneno yao yakawa mema machoni pa Hamori na machoni pa Shekemu mwana wa Hamori.
Sikia maamuzi ya hawa.
Na yule kijana hakukawia kulifanya neno lile, maana amependezwa na binti wa Yakobo, naye alikuwa mwenye heshima kuliko wote nyumbani mwa babaye.
Sikia.
Hamori na Shekemu mwanawe wakaja langoni pa mji wao, wakasema na watu wa mji wao wakinena, watu hawa wana amani nasi, basi na wakae katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi ni kubwa yawatosha, na watuwatwae binti zao kuwa wake zetu, na binti zetu tuwape wao.
Jamani, hawa wameokoka. Wametahiriwa hawa. Tuoane wao na sisi.
Lakini kwa sharti hiyo moja tu tutapatana nasi wakae wote kwetu, tuwe watu wamoja, kama tukitahiriwa mwanamume
Lakini kwa sharti moja tu. Tuwe watu wamoja. Kama sisi tusiotahiriwa tukitahiri.
kama hawa walivyotahiriwa.
Kama hawa walivyotahiriwa.
Je, kondoo zao na mali zao na wanyama wao wote hawakuwa mali zetu?
Vitakuwa vyetu.
Basi na tupatane nao tu, nao watakaa kwetu. Wakawasikia Hamori na Shekemu mwanawe, wote watokao katika lango la mji wake, wakatahiriwa kila mwanamume, wote watokao katika lango la mji wake.
Kila mtu baada ya kukubali kuoa waliookoka, sema tunakubali. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa kwanza mpaka wa 5 tumalizie. Alafu nieleze kifupi ni saa ngapi?
7.
Mstari wa kwanza hadi wa 5.
Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kumiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa.
Utawapiga, waondoe kabisa, usikubali kupatana nao, wala usihurumie.
Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao,
Yaani usiseme jamani tu nimhurumie tu huyu. Shughuli iko pale.
wala usioane nao.
Wewe usikubali kuoa,
Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake,
usimpe mwanao wala mkeo, wala mume asiende kuoa kwako.
kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate,
Ni ya kuwa atamkengeusha mwanao asimfuate.
ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Mstari wa 5, lakini watendeni hivi: zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, kateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao na kuchomwa.
Haya, nisikilize wewe uliokuwa unasoma, njoo. Ibrahimu akasema, nataka ukamletee mwanangu Isaka mke, lakini cha kufanya fanya hivi. Akaweka mkono hapa kwenye paja, akasema, nakuapisha wewe, nakuapisha usiende kumletea mwanangu kwa binti za Wayebusi, wa Kanani, wa Hiti, wa Amori. Nenda kwa jamaa zangu tu, mletee mwanangu, nakuapisha. Unasikia? Yule mtumwa wake akakubali kiapo, akaanza safari. Sitaki kuelezea hayo mbele, lakini ninachotaka ni hiki: na kuapisha kwa Mungu wa mbingu na nchi, usisubutu. Ibrahimu alikuwa anakataa asiende kumletea mwanawe Isaka mke ambaye hajaokoka. Anaposema kwa habari ya jamaa zangu, hasemi kwa habari ya ukoo wangu, kwamba kalete wa ukoo wangu mimi kwa sababu mimi ni Mgogo, kalete kwa Wagogo. Kwenye nchi yangu, kwa watu wa jamaa zangu. Jamaa yani watu ambao wanaamini kitu kimoja na yeye. Bwana apewe sifa. Hayuko kwenye lengo la ukoo. Unajua ndo hapa watu wana Mhehe ataona Mhehe kwa Mhehe. Sasa kama hajaokoka, hajatahiriwa, sasa Mgogo ataona kwa Mgogo. Hizi ni mila na desturi. Bwana apewe sifa. Lakini anaposema jamaa yangu ni watu walio na imani moja. Sababu anasema hivi, wale watu wa nchi ile ya Gerari wakataka kwenda kuoa kwa Isaka, wakataka kumuoa mtoto wake Dina. Kaka zake wakasema, kama wanataka kumuoa Dina, tupatane sharti waokoke, watahiriwe, kwa sababu hatuwezi kuwapa watu wasiotahiriwa watoto wetu. Kama wakitahiriwa ndio tutaoa kwao na sitaoa. Yaani maana yake wakiokoka, kutahiriwa ni kuokoka jamani. Kutahiriwa huwa kuna kazi ya kuondoa uchafu kwa kijana wa kiume, ili asitembee na uchafu. Kama hajatahiriwa anatembea na uchafu maisha yake yote. Akishatahiriwa uchafu sasa kunawakilisha wokovu, kwamba mtu akiokoka hawezi kuwa mchafu kwenye mambo ya dhambi. Sasa hao watu wanapoanza kuoa waende wakaoe watu waliookoka. Sema nataka kiapo hiki uende nacho, usije ukamtwalie mwanangu binti. Lakini wakati tena wanaondoka Musa na Musa, Mungu akamwambia Musa, mataifa yale saba mkienda muyaangamize kabisa, msiwatwalie watoto wenu wake kutoka kwao, wala msiwape binti zenu, wasije wakawakengeusha mioyo akaabudu miungu mingine. Haya, nikupe swali. Akioa huyu na huyu, hebu njoo na wewe, hawa wanaoana, si ukweli? Natoa mfano. Sasa kati ya hawa mmoja anakunywa pombe, mmoja ameokoka hanywi pombe. Nikuulize, kati ya hawa wawili ni nani atakuwa na nguvu ya kumkengeusha mwenzake? Kati ya mnywa pombe na yeye mwenye Mungu? Msikilizeni mawazo yake na kitambi.
Anamkengeusha mwenzake. Kwa sababu ukikaa likija na wewe tosi. Kazi. Sasa hivi na wewe umeshanuna. Hivi tunapoenda hutakengeuka. Mbele haya nendeni. Nyinyi siku nyingine tunafunga ndoa. Sio leo.
Kana kabisa.
Kesha hama kabisa tumeshavunja na ndoa. Amen. Sasa anamwambia Isaka, kanuni ye unataka kuoa. Sasa hivi tuna mchezo mmoja kwamba mchungaji, nimepata mchumba ila yuko kule kule, naye anasali tu, naye ameokoka. Acha mbwembwe. Anasema wala msiwahurumie. Yaani akiongea mtu mmoja yuko Arusha akanipigia simu akasema, mchungaji, yaani mimi anaongea, yaani nimeona nimhurumie. Nikasema jaribu. Jaribu kufa na ufe. Alikuwa binti. Ni kijana linaongea, yani linaongea linalia na machozi. Majanja wanaume si ndio wanaume wenyewe basi. Yaani wewe uongo. Chuo cha uongo wanaume ndio wamesoma. Wewe jaribu tia mguu ndio utajua kwamba kumbe alikuwa sio hivyo. Ukishatia tu mguu amekuweka pale, anaanza kuita kikaragosi, kesho akanyagi, umuone. Anapata mwingine anachonga, anaenda zake. Ndio maana akasema uchumba huu uwe wa watu waliookoka. Watoto wa Yakobo akasema uchumba huu uwe wa watu waliotahiriwa kama sisi, ili tuwe wamoja, tuwe wamoja, tuwe kwenye level moja, tunawaza kitu kimoja. Sasa waliookoka wote wote wanamuogopa Mungu. Mimi nakaa na mke wangu, simuogopi mke wangu, ila namuogopa Mungu. Ila yeye ananiitaga Piriton kwamba ukinywa mbili utaoa. Sasa mimi siogopi kunywa mbili Piriton, naweza kunywa hata tano. Lakini sasa namuogopa Mungu. Amen.